Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida imesema imebaini kuwa na udanganyifu na wizi wa mapato unaofanywa na baadhi ya wakusanya mapato kutoka katika halmashauri za mkoa wa Singida unaopelekea serikali kukosa mapato kwa hujuma hizo. Hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara mkoani hapa na kutoa agizo kwa halmashauri na TAKUKURU kuchunguza michezo hiyo michafu inayofanywa na watendaji wa vijiji na kata kwa kuiba kwa kutumia mashine za posi zinazotumika kukusanya mapato ya serikali. Mzalendo Widege ni mkuu wa taasisi hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Singida.
Mingine kuna defaulters, sawa, wanakusanya lakini wanazila hela zikiwa mbichi, kwa maana kinachotakiwa wakikusanya siku inayofuata wanatakiwa wazipeleke benki, kwamba watu wanapokusanya hawazipeleki benki kama utaratibu au sheria zinavyoelekeza.
Aidha, amesema kuwa tayari baadhi ya wahusika wakiwemo watendaji wa vijiji na kata wamekamatwa, huku baadhi ya mashine hizo za kielektroniki zikiondolewa kwenye matumizi baada ya kubaini kuwa ni bandia. Hata hivyo, TAKUKURU pia imebaini kuwapo kwa mianya ya upotevu wa mapato kwenye shughuli za uchimbaji madini katika baadhi ya maeneo mkoani humo.
Tumebaini kwamba kuna mapungufu katika kutekeleza tozo za madini ya ujenzi. Mfano, anajikadiria mwenyewe na anaenda kulipa, kama ni kidogo basi inakuwa iko hivyo.
Kufuatia sakata hilo, hivi karibuni halmashauri ya Iramba iliwafukuza kazi watendaji wa vijiji na kata 17 kwa tuhuma hizo kwa kutumia mashine hizo. Kutoka Singida, jina langu ni Mika Ramadhani.